Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Yes bana, mambo vipi? Karibu sana wewe ambaye unaitazama Mkemia TV kwa habari mbalimbali za kimichezo, burudani na habari zote ambazo unatakiwa kuzipata. Bana, moja kati ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana kuhusiana na swala zima la usajili nchini Tanzania ni kuhusiana na upande mzima wa Simba Sports Club ambayo hii ina bado ipo kwenye mchakato wa kumtafuta kocha, na moja kati ya kocha ambaye ameonekana kuzungumzwa sana ni kocha Nabi, na hii imetokana baada ya CEO wa Simba Barbara Gonzalez siku ya jana kutweet kwenye akaunti yake ya Twitter na kumpongeza kocha Profesa Nabi baada ya kutoa ubingwa toka Yanga da African. Sasa mambo yamekuwa mengi sana na mjadala umekuwa mkubwa sana sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na watu wamekuwa wakizungumza huenda Nabi akajiunga na Simba hivi karibuni, kwa sababu mara ya kwanza Profesa Nabi wakati anatua Dar es Salaam kujiunga na Yanga, Nabi alikuwa kwenye place yake ya kwanza aliwahi kuzungumza na kuitaja Simba karibuni mara mbili mfululizo, na baadaye mwakilishi wake akawa anamrekebisha. Sasa hayo maneno baada ya kuendelea kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii, imeonekana kwamba Simba kama wanataka kulipa kisasi hivi kwa Yanga baada ya Yanga kuwapora baadhi ya watu wao akiwemo CEO wa Yanga ambaye ni Senzo, lakini pia na muhamasishaji ambaye ni Haji Sunday Manara. Watu wamekuwa wakizungumza mengi sana, lakini moja kati ya kocha mwingine ambaye anazungumzwa kwelikweli ni kocha toka Al Ahly kule ambaye ameachana na Al Ahly, kocha ambaye ameonekana hivi karibuni kuanza kutweet vitu mbalimbali vinavyohusiana na soka la Tanzania, na ametweet na kusema kwamba amependa mapokezi ya Yanga pale Dar es Salaam baada ya kutoa ubingwa kule Mbeya na kuja kufanya gwaride la ubingwa Dar es Salaam. Lakini pia amezungumza kwamba anaitamani dabi ya Kariakoo baina ya Simba na Yanga. Haya yamekuwa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini moja kati ya swala kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa sana kuhusiana na mshambuliaji ambaye ameibuka na tuzo mbalimbali nchini kwake baada ya kumaliza msimu wa ligi 2021 2022, na ameonekana kuwa nyota ambaye Simba wameweka dili nono, yani wameweka mkwanja mrefu kumtaka mshambuliaji huyo, na washambuliaji wengi wameonekana kutakiwa na klabu ya Simba. Simba lishawahi kumtaka moja kati ya mshambuliaji ambaye sasa hivi amesajiliwa na klabu kubwa sana barani Ulaya, na huyu pia anaonekana kutakiwa na Simba, na watu wengi pia wamekuwa wakizungumza kwamba huenda kuna vilabu vingi ambavyo vimeweka dili kubwa zaidi ama ofa kubwa zaidi, kwa maana ya kuna klabu kama RS Berkane ambayo mwanzoni kabisa Simba ilimtaka mchezaji kama Adebayo, na mwisho wa siku ikawa bato baina ya Simba pamoja na RS Berkane ambao wao walibuka kidedea kwa kumpata nyota huyo. Sasa hivi tena wameingia kwenye bato nyingine baina ya Simba, RS Berkane, Mamelodi pamoja na vilabu mbalimbali ikiwemo pia Orlando, wakiwa wanamezea mate nyota huyo ambaye Simba kwa mara ya kwanza pia wametupa jicho lao na kumtazama nyota huyo. Mwisho wa siku wameingia kwenye bato kubwa na vilabu mbalimbali barani Afrika. Mshambuliaji huyo ameibuka na tuzo takriban 5 ikiwemo mfungaji bora, mchezaji bora, mchezaji bora wa kikosi na tuzo nyingine mbalimbali ambazo ameibuka nazo kwenye ligi ya kwao. Huyu si mwingine ni Amazoki ambaye ameonekana kuzungumzwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wamekuwa wakiweka utabiri mrefu sana kuhusiana na usajili wake. Moja kati ya mtu ambaye anasemekana kurudishwa nyumbani ni Shiza Ramadhani Kichuya ambaye mechi juzi baina yao wao ni Mtibwa Sugar aliweza kupiga hat-trick ya bao 3 na kutoa assist 1. Mwisho wa siku Namungo akaibuka na ushindi wa goli 4. Shiza Kichuya ameonekana ni nyota ambaye pia inavyosemekana Simba wanataka kumrudisha nyumbani, kwa maana ya mtoto anatakiwa kurudi nyumbani kwa kile ambacho amekifanya kwenye msimu huu 2021 2022 ambao hivi karibuni unakwenda kutamatika. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana kwenye tetesi nyingi za usajili, na kila mtu amekuwa akizungumza kwenye upande wake, akizungumza kwenye engo yake. Je, ni Simba ambao watawini kwenye hili dili la kumsajili mshambuliaji huyu hatari ambaye ameondoka na tuzo takriban 5 kwenye ligi ya kwao, na mshambuliaji huyu tayari ameshawaaga mashabiki zake ama ameshaaga klabu ambayo alikuwa akiitumikia. Kwa maana hiyo kwa sasa ni mchezaji huru.
Wapi diri la Simba litafanikiwa? Lakini je, vipi kuhusiana na kocha Profesa Nabi? Vipi kuhusiana na kocha ambaye ameachana na Al Ahly? Kipi ambacho wanamsimbazi wana Lunyasi watakwenda kukitia ama watakwenda kukipata katika mikono yao kwenye kile ambacho umekuwa wakikifuatilia kwenye kila engo, hususan kwenye swala zima la usajili, lakini pia swala zima la kumsaka kocha. Maneno yamekuwa mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini mambo pia yamekuwa ni mengi sana kwa sababu msimu unaelekea mwishoni na kila mtu anazungumza lake kuhusiana na swala zima la usajili. Kupitia Mkemia TV utakuwa unapata update mbalimbali za kimichezo, utakuwa unapata interview kali za mashabiki mbalimbali. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba endelea kunipa sikio lako kuhakikisha kwamba nakupa kile kitu ambacho wewe unataka kukipata kwa wakati sahihi. Tupo kwenye tetesi za usajili na bado mambo yamekuwa mengi. Simba inatarajia kuwadondosha nyota kadhaa na tayari imeshaachana na nyota kadhaa akiwemo Rally Bwalya Super Maestro ambaye wamemuuza. Lakini pia wameachana na Pascal Serge Wawa ambaye ameaga mechi iliyopita, na Simba pia wameachana na kocha wao wa magolikipa na kumwaga siku ya jana ya. Kwa hiyo hizo ndo habari ambazo zimekuwa zikizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kipi ambacho Simba watakuini kwenye hii mitego ambayo wameiweka na usajili wa Simba ni kama umekuwa wasiri sana, kwa sababu watu wamekuwa wakizungumza sana, Simba inamtaka huyu, Simba inamtaka huyu, Simba inamtaka huyu. Lakini hivi karibuni CEO wa Simba alifafanua wazi issue ya mchezaji ambaye inaonekana umeingia kwenye bato kubwa wao na watani wao wa jadi kwa maana ya Yanga da African kumtaka mchezaji Aziz Ki. Sasa CEO wa Simba ameliweka wazi hilo na amelifafanua vizuri na kusema kwamba hawakuwahi kumhitaji Aziz Ki. Mchezaji ambaye waliwahi kumhitaji ni Adebayo, na mwisho siku wameweza kuzidiwa na ndugu zao ama wapinzani wao ama watu ambao wanashiriki kwenye vilabu mbalimbali barani Afrika kwa maana ya RS Berkane ambao walishawahi kucheza na Simba Sports Club na mwisho wa siku waliweza kufungwa katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo bato ni kama imekuwa kubwa hivi kwenye swala zima la usajili, kila mtu anazungumza yake, kila mtu anasema yake, kila mtu ana kile ambacho anakizungumza kuhusiana na masuala mazima ya usajili. Simba imehusishwa na nyota mbalimbali wakiwemo kutoka Uganda, kutoka Ghana, kutoka sehemu mbalimbali. Simba imehusishwa na mabeki mbalimbali kutoka nchini Kongo na wachezaji mbalimbali. Simba pia imehusishwa na mchezaji ambaye aliachana na Yanga, namzungumzia Father Bujumbura, hapa namzungumzia Saido Ntibazonkiza ambaye ameachana na Yanga hivi karibuni. Kwa hiyo pia Simba imezungumziwa kuhusiana na kumtaka nyota huyo. Simba itaibuka na nani kwenye hii bato ya usajili msimu 2022 2023 unakwenda kuanza hivi karibuni, lakini tukumbuke tu Simba wataanza hatua ya kwanza, lakini Yanga wataanza hatua ya chini kabisa kwenye yale mashindano ya klabu bingwa Afrika, japokuwa Yanga ndio bingwa wa msimu huu 2021 2022, lakini yote kwa yote Simba anakwenda kuanzia raundi ya awali na Yanga anakwenda kuanzia hatua za mwanzoni kabisa kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo bato ya usajili imekuwa kubwa. Yanga nao wamehusishwa na baadhi ya nyota kuwataka yeah.